Na hii jezi ni nzuri. Inawezekana ni pressure tu ambayo Jayrutty pia kaingizwa mara baada ya kuona watu kuna ukosoaji mkubwa. Lakini kama jezi kuna jezi nyingine ambapo tayari kuna mabaro yako humu yameshaingia nchini ya jezi, kwa nini iahirishwe tukio la tarehe 27 pale The Dome kuelekea mpaka tarehe 31? Kuna kitu gani hapo? Ina maana inawezekana kweli jezi hii ilikuwa ni yenyewe, sasa itabidi kuwepo na dharura kwenda kutengeneza jezi nyingine tena ambazo zitakuwa hazina muonekano huu. Mimi ni vizuri kwa upande wa Simba wakatoka akatoa ufafanuzi kwa nini wamesogeza mbele tarehe. Je, ni kutokana na jezi zimevuja? Kama ni jezi zimevuja, je, zilikuwa ni jezi zilizovuja ni jezi halisia au sio halisia? Kama sio halisia, kuna haja gani ya kuingia kwenye mtego huo? Kwa nini msionyeshe halisia na watu ambao walileta jezi ambao sio halisia mkawa outshine, wakaona kabisa kumbe walibugi? Lakini kama ni yenyewe, ina maana mlileta nchini, mlikuwa mjiamini kama ni jezi nzuri? Hapo naanza kujiuliza. Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi na wakati mzuri wa kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Na sasa hivi nataka tuzungumze kuhusiana na mambo mengi ambayo mlikuwa hamjayafahamu zaidi. Sakata la kuhusiana na kuvuja kwa jezi za Simba, kuna vitu vingi ambavyo vimejificha ndani yake ambavyo lazima tuanze kuvifikiria na kuona ni namna gani ambavyo vinakwenda. Kwanza kama kawaida kupitia Like Media ni lazima tuanze kupiga stori za kimaisha ili uweze kufahamu. Wanasema vijana wanaojitafuta siku zote wanakuwa na ndoto ambazo zinakuwa na vikwazo vingi, na ili ufanikiwe ndoto lazima ushikilie kama ambavyo unakuwa kwa daladala unakuwa umeshikilia bomba. Wakati mwingine unaweza ukatolewa ukasukumwa, lakini bado unatakiwa ung'ang'ane. Mara nyingi ndoto nyingi ambazo zinakuwa zinatolewa zinakuwa ni zile ambazo mtu amekusukuma, umetoka kwenye reli na ukaondoka, ukajiona uwezekani, basi maisha endelea kwa hivyo. Endelea kushikilia bomba lako na maisha endelea kwa poa poa. Ndo ndoto yako iweze kutimia. Ndoto ndo hatima yako. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Na hii ni Like Media. Bwana, swala la wekundu wa Msimbazi Simba ni swala ambalo linaendelea kuchukua sura mpya. Mshtuko mkubwa utakuwa ni kuhamisha tarehe ya utambulisho ambao Simba wao waliitangaza tarehe 27 kama wangeitambulisha jezi ya msimu wa klabu ya Simba. Sasa imekuwaje mpaka kufika tarehe 31? Manake Simba wameingia ubaridi mara baada ya wapinzani wa jadi kuwa challenge kuhusiana na jezi yao kwamba ni mbaya. Jezi ya Simba binafsi mimi nasema jezi ya Simba ni jezi nzuri, isipokuwa labda ni namna ambavyo Simba wenyewe wamepokea criticize, wamecriticizewa sana na watu kuhusiana na jezi hiyo, lakini kwa upande wangu ni jezi nzuri kwa jinsi ambavyo mimi nimeweza kuiona, ni jezi ambayo iko fresh kabisa kama ambavyo inavyoonekana. Kwa maana ya Simba wao wameingia kwenye mfumo. Simba wao wameingia kwenye mfumo, lakini hii ni moja kati ya jezi bora kabisa ambayo unaweza kaiona. Lakini hiyo ni jezi nyekundu, jezi nyeupe. Acha nikuonyeshe nyekundu jinsi ambavyo inakuwa inaonekana jezi ambayo ilivuja. Kuna watu wanasema ni jezi mbaya, na Simba nao wakaingia kwenye mfumo wakasema ni jezi mbaya, kitu ambacho ni tofauti na ukiona jezi yenyewe. Unaona jezi ya Simba ni jezi ambayo ina muonekano mzuri kabisa, kama ambavyo unaweza kaona hapa. Hii ni jezi ya Simba. Kameramana anasaidia kushikashika jezi nani hapo simu. Hapo inaonekana vizuri eh? Ehe, yes. Okay, bas. Hii ndio jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jezi nzuri kabisa. Lakini wameingia kwenye mtego Simba mara baada ya watu kukosoa na kuona jezi wao wakiona jezi sio nzuri. Lakini kiuhalisia kabisa jezi ya Simba inaweza kawa ni nzuri hata kuliko jezi ambazo zimetambulishwa zingine. Ila kukosolewa kumekuwa kwingi. Lakini taarifa ya kusema Simba wamesogeza uzinduzi wa jezi au utambulisho wa jezi mpaka tarehe 31 ni kitu ambacho naona kama Simba wameingia ubaridi. Kuna hoja nyingi ambazo wakajiuliza, kwa nini Simba wamesogeza utambulisho wake mpaka tarehe 31? Inawezekana wameingia ubaridi kutokana na pressure ambayo wamepewa kuhusiana na jezi kwamba ni mbaya. Lakini pia wafahamu Simba, jezi ambazo Simba wanaziweka sokoni hawanunui timu pinzani, hasa Yanga. Hawanunui Yanga, wanaonunua ni mashabiki wa Simba wenyewe.
Lakini afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally wakati wa press conference pamoja na utambulisho wa siku ya Simba Day, yeye alitoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na jezi ya Simba akisema jezi ni nzuri sana. Kama Jayrutty atakuwa ameleta jezi hiyo, basi anatakiwa kupongezwa, ni jezi nzuri sana. Na ukiangalia kweli ni jezi nzuri, lakini kwa sababu ilikuwa imewekwa sehemu kama matope matope, sehemu ambapo haivutii, ikaonekana ni jezi ya kawaida na jezi mbaya. Lakini kiuhalisia kwa upande wangu mimi naona jezi nzuri, tofauti na jezi ambazo zimepita. Ukiangalia hata kwa macho unaona hii jezi ni nzuri, licha ya kwamba bado hatujaishika, licha ya kwamba okay, sawa, kuna jambo la kifundi ilikuwa imepita kidogo hapo. Licha ya kwamba jezi hiyo hatujaishika kwa mikono, lakini ni moja kati ya jezi nzuri sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba ni wao tu waliingia kwenye mfumo wa kuingia kwenye pressure ya jezi mbaya mara baada ya kuvuja. Lakini ukiangalia vizuri unaona kama jezi hii ambayo inaonekana hapa, kwa sababu ina logo zote za Simba, ina mionekano yote ya Simba, ina kila kitu ambacho kinaonekana cha Simba, mpaka mamodo hawa. Huyu ni modo ambaye kavalishwa, huyu ni modo ambaye kavalishwa hii jezi, inaonekana imekaa vizuri, ni kwa sababu ilikuwa ni mpango mahususi wa kuelekea kwenye tukio husika. Sasa ukiangalia ni kwamba huenda hii ndio ilikuwa jezi yenyewe ya Simba. Sasa huo muda kusogeza, kuna watu wanahoji sababu ya kusogeza kwa muda mpaka kufika tarehe 31 kutoka tarehe 27 ni nini? Ni kwamba Jayrutty anaenda kuprinti jezi zingine au itakuwaje? Maana yake anaenda kutengeneza jezi zingine ambazo pengine itakuwa na logo tofauti. Na ukiangalia kwenye logo, katikati ya logo ya Simba, kwenye beti hiyo hapo katikati, ndani yake kuna mdudu Simba anaonekana hapo. Kuna Simba anaonekana kama utaangalia vizuri, lakini nitakuwekea vizuri kwenye picha yenyewe utaona ndani yake kuna Simba ambaye kachorwa katikati ya jezi. Ni ubunifu mzuri sana, kwa sababu pia unatambulisha jezi ya timu ya husika ambayo ni Simba. Ni ubunifu mzuri. Lakini kitu ambacho tutaenda kujiuliza sasa, je, wanahamisha tukio kutoka tarehe 27 mpaka tarehe 31 ni kwamba wanawaogopa wakosoaji au wamejiridhisha kwamba wamejitathmini vizuri kwamba kupeleka huko kuna maana, na sio kwamba wamewaonyesha wapinzani wao kwamba wameshindwa. Sasa hapo ndipo ambapo unaweza kaanza kujiuliza kwamba hiki ambacho wanakifanya Simba kuhamisha event kutoka tarehe 27 mpaka tarehe 31 ni kwamba wanaenda kufanya kitu gani cha tofauti? Je, wanaenda kuleta jezi mpya? Na inaonekana Jayrutty alikuwa anaongea kupitia e-sport ya EFM na Saidi Kilumanga, akasema kwamba jezi sio hii ambayo inaonekana hapa, yani hii jezi sio yenyewe, maana yake kuna jezi yenyewe. Sasa wakati mwingine inawezekana akawa amesema hivi, kumbe jezi ikawa ndo hii hii. Lakini kama itakuwa ni jezi ni hii, unaenda kuprinti au kutengeneza jezi nyingine, maana yake ni kujiingiza hasara mwenyewe kuhusiana na jezi hii. Na hii jezi ni nzuri. Inawezekana ni pressure tu ambayo Jayrutty pia kaingizwa mara baada ya kuona watu kuna ukosoaji mkubwa. Lakini kama jezi kuna jezi nyingine ambapo tayari kuna mabaro yako humu yameshaingia nchini ya jezi, kwa nini iahirishwe tukio la tarehe 27 pale The Dome kuelekea mpaka tarehe 31? Kuna kitu gani hapo? Ina maana inawezekana kweli jezi hii ilikuwa ni yenyewe, sasa itabidi kuwepo na dharura kwenda kutengeneza jezi nyingine tena ambazo zitakuwa hazina muonekano huu. Mimi ningeshauri kitu kimoja. Ni vizuri kwa upande wa Simba wakatoka akatoa ufafanuzi kwa nini wamesogeza mbele tarehe. Je, ni kutokana na jezi zimevuja? Kama ni jezi zimevuja, je, zilikuwa ni jezi zilizovuja ni jezi halisia au sio halisia? Kama sio halisia, kuna haja gani ya kuingia kwenye mtego huo? Kwa nini msionyeshe halisia na watu ambao walileta jezi ambao sio halisia mkawa outshine, wakaona kabisa kumbe walibugi? Lakini kama ni yenyewe, ina maana mlileta nchini, mlikuwa mjiamini kama ni jezi nzuri? Hapo naanza kujiuliza tu. Ukomavu wa watu waliokomaa, yani kuwa machua, ni kule kukubaliana na zile challenge ambazo unakutana nazo na unakasimama kwenye miguu yako bila kusimama kwenye miguu mingine. Kwa mimi nilikuwa na shauri Simba wajaribu kusimama kwenye miguu yao, waondokane na pressure ya kutoka kwenye Mawazo ya wapinzani. Kama kushinda kwa wapinzani, tayari wameshinda kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama ni kuwapa pressure wameshahamisha mpaka mkaenda kuhamisha magoli, maana yake kwamba wameshawapa pressure. Sasa niwape utulivu, kweni watulivu. Kama jezi ndo hii ambayo tunaizungumza, izindueni. Wanaonunua jezi za Simba ni wana Simba. Hata mngepelekea wana Simba vinyangalisa watavaa tu. Kuna watu ambao walishai kupelekewa, walishai kuambiwa mpaka jezi zao ni dela, lakini watu walinunua. Walionunua ni mashabiki wa timu hiyo, kwa maana ya Yanga. Kwa hiyo Simba, mashabiki wenu kwa jezi hii lazima wataifurahia, kwa sababu ni jezi nzuri, ina ubunifu, ina sura ya mnyama katikati kama ndio wenyewe, ina kila kitu, ina swaga za mikono, ziko vizuri kabisa. Kwa mimi binafsi naona Simba mmeanza kujipa pressure wenyewe, lakini mlikuwa kwenye right track kabisa kuitambulisha hii jezi kama ni yenyewe. Kama kuna jezi nyingine basi kulikuwa kuna haja ya kutambulisha kitu tofauti, na pengine watu wengine mngechukua advantage ya kwamba sasa mmeenda kuipromote jezi. Maana yake kulikuwa na vitu viwili kwenye ukosoaji huu wa jezi wa Simba. Kama jezi hii ya Simba ingekuwa ndio wenyewe ambayo imevuja, basi promotion ilipoanzia kwa Ahmed Ally kusema ni jezi nzuri, itabidi Jayrutty akapewe tuzo, mngeanzia pale kuithaminisha hii jezi na mngefanikiwa. Lakini kama sio hii, wale ambao walisema hii jezi ni mbaya, mngekuja kuwaletea jezi nzuri kwa wakati ule ule, manake mngekuwa kwenye wakati mzuri wa promotion. Mtu ambaye anaenda kufikiria Simba kwenda kupeleka tarehe 31, sidhani kama alifikiria kibiashara kwa promotion iliyopo sasa hivi. Wanunuaji ni mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wangenunua jezi kama kwenda kuwakomoa Yanga na mngepata pesa, kwa sababu unajua ushindani wa ndani ulivyo. Lakini kukaa na kuwaonda kuwaogopa, oh tusogeze mbele, mmeonyesha udhaifu mkubwa sana kwenye swala la kusogeza tarehe mbele kwa upande wa Simba. Mmeonyesha ni kwamba hamjiamini, mnajionyesha kwamba kweli hii jezi iliyovuja ndio hiyo hiyo, mnaenda kubadilisha jezi nyingine. Mngebakiza pale pale, mnge outshine watu na watu wangesema kweli bwana, kumbe wale watu walibananga vitu ambavyo havikuwa sahihi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka nizungumze hapa ni kuhusiana na wale ambao walivujisha hiyo jezi. Uongozi wa Simba mna kila sababu ya kuitunza brand ya mtu ambaye anaitwa Jayrutty, kwa sababu ni moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao wamejitokeza kutumia nguvu zao, ubunifu wao na kushirikiana na watu wengine kuleta thamani ya klabu ya Simba. Bilioni 38 ni pesa ambayo ni ya thamani kubwa sana. Hata mwekezaji wa Simba Mo Dewji hajafikia hiyo pesa. Kwa nini msimheshimu? Mimi nadhani kulikuwa na haja ya kufanya uchunguzi wa ndani kabisa kutoka pale ambapo imetoka bandari, kama itumia ndege basi huko huko, kutoka huko imefikia sehemu gani, uchunguzi ufanyike. Inawezekana hata huko kwenye magodauni kuna kamera zinaweza kachunguza nani huyu alikuwa anafanya nini wakati gani, na mkapata mwarobaini hata kwenye matukio mengine miaka mingine kusitokee kitu kama hiki. Kwa hiyo kukiacha kitu kama hiki, kuvujisha vitu vya ndani vya Simba hasa kwenye jezi, mtu kaweka pesa zake, ni kitu ambacho mtu alikuwa na nia ovu ya kumfanya Jayrutty apate hasara, ajitoe ndani ya Simba, alafu aje mwekezaji mwingine aseme ndani ya Simba ilipe. Manake huo ulikuwa ni uharibifu na kuhujumu Simba. Kwa hiyo Simba kama viongozi, mimi nilikuwa na shauri, kuna namna ambavyo mna kila sababu ya kufanya uchunguzi, na uchunguzi huo, yani mnatakiwa Simba mkafanye uchunguzi. Nani ambaye kavujisha siri za Simba? Nani kavujisha jezi za Simba hizi ambazo zinaonekana ni feki? Hata ziwe feki, hazikuwa feki, lakini huyo mtu lazima awekwe hadharani ili katika matukio mengine kusiwepo na watu ambao vitu vya ndani vinatoka kirahisi na vinaonyesha kabisa kwamba Simba yani mna udhaifu ndani yake. Inawezekana kuna mamluki wako ndani ya Simba, kuna vidudu mtu ndani ya Simba, kuna watu ambao wanaenda kuishusha hadhi brand ya Simba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo uongozi wa Simba itabidi uchukue hatua stahiki kabisa na za haraka kuhakikisha kwamba mtu ambaye alivujisha jezi, iwe kama ni yenyewe au sio yenyewe, lazima iwe ni kwa mfano, kwa sababu mwisho wa siku hata wawekezaji wataogopa. Hiki kitu ambacho kimemtokea Jayrutty huenda kimemtia hofu sana, huenda kwamba biashara yake inaweza ikaharibika, na huenda sasa hata kama anaenda kuprinti jezi nyingine, manake itabidi akafikiri mara mbili, watasemaje na hii. Sasa lazima muhakikishe kwamba mnamlinda Na mnaweka katika sehemu ambayo ni safe kabisa Jayrutty. Kwa kikubwa ambacho kinafanyika, mimi nasema ni kwenda tu kufanya uchunguzi na mbaini ni nani ambaye amehusika kwenda kuidestroy brandi ya Simba, kwa maana jezi inaenda kuwekwa chini, inaenda kuonekana kama sio kitu cha thamani. Kwa hiyo wale ambao wanasema jezi ya Simba sio jezi yenye thamani, iangalieni hii, nitawekeeni kwenye YouTube, mtaenda kuiona. Mtaiona hapa, kila kitu kitakuwa kiko wazi kabisa, na sijui kama kuna haja ya kuanza kuogopa kuipeleka sokoni. Hakuna mwana Simba ambaye ataikataa jezi ambayo ina muonekano, ina mvuto, ina style fulani ukivaa, piga jinsi, hata upige kitambaa pia itatokea tu. Kwa hiyo mimi nashauri kwa upande wa Simba, acheni kujiliza wenyewe. Simameni kwa miguu yenu wenyewe na kuipromote jezi yenu na mtauza sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Asante sana kwa wewe ambao umesubscribe. Asante sana kwa wewe ambao una comment. Asante sana kwa ambaye unafuatilia kila wakati. Mpaka wakati mwingine basi, hapa ndo Like Media.